Tumuunge mkono Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar, Mheshimiwa Hussein Mwinyi katika kuona kwamba sasa tunauendeleza, tunafanya uchumi wa buluu endelevu.
Na wa kisasa.
Sasa ndani yake sasa, ili tuweze kuufanya huu uchumi wa buluu endelevu, ni vitu viwili tu vikuu. Kwanza papatikane usimamizi mzuri wa rasilimali hizo za bahari.
Ndiyo.
Kwa sababu gani tunasema upatikane usimamizi mzuri wa rasilimali hizo za bahari? Kwa mujibu wa ripoti ya FAO, kwa mujibu wa ripoti ya FAO ya mwaka 2016 inaonyesha kwamba rasilimali nyingi duniani zinazotokana na bahari zinakuwa zinachukuliwa kimagendo. Kwa katika namna hiyo sasa hauwezi kupatikana au haziwezi kupatikana data zilizo sahihi zinazojishughulisha na masuala ya uchumi wa buluu kwa sababu hakuna usimamizi mzuri wa hizo rasilimali. Kwa hivyo kama kutakuwa kuna usimamizi mzuri ambao utawezesha sasa watumiaji wa bahari, ikiwa watu binafsi au ikiwa serikali au ikiwa watu katika sekta nyingine, kuweza kuweka data ambazo zitakuwa sahihi zinazojishughulisha na rasilimali hizo, pamevuliwa samaki wa kiasi gani, tani ngapi, zimezalishwa vipi, zimetengenezwa vipi, zimehifadhiwa vipi, wapi, katika namna gani, tumeziuza katika soko lipi. Manake hapo kwa vyovyote vile tutaweza kupelekea maendeleo makubwa sana katika sekta hiyo ya uchumi wa buluu. Lakini pili, kitu chengine tunachokizungumzia katika uchumi wa buluu, matumizi endelevu. Tunayo bahari au watu wana bahari, wanatumia bahari hiyo. Je, wanatumia kwa matumizi endelevu? Utakuta kwamba kuna matumizi ya bahari ambayo yanatumika hayapelekei kupata tena ile rasilimali ambayo iko pale. Kwa mfano, matumizi ya uvuvi wa kutumia madawa. Unapotia madawa, maana yake unapata yule samaki unayemtaka na unaua vitu vingine usivyovitaka. Kesho na kesho kutwa, ambapo pengine ile ungetumia kwa njia ambayo sahihi sasa, ungefanya kwa matumizi endelevu, ungekuja ukaweza kuvua samaki wengine au ungevua aina ya rasilimali ambayo inapatikana pale baharini na ingekuwa endelevu. Kwa hivyo sasa tunapozungumza dhana ya uchumi wa buluu, na mimi ningefurahi sana Mheshimiwa Rais kupitia hii wizara mpya ambayo imeundwa ya uchumi wa buluu aweze kupata hasa watendaji wake waweze kutupa utaratibu na usimamizi mzuri wa rasilimali hizi za bahari, lakini pia ikijumuisha na matumizi yake, matumizi ya hiyo bahari imetumiwa katika namna gani na yawe yaendelevu. Hapo ndipo tutakuwa tunazungumzia kuhusiana na suala la uchumi wa buluu. Mazingira ya bahari zipo nyingi sana.
Ndiyo.
Kwa sababu tunafahamu kwamba unajua wanadamu sisi tunategemea bahari, tunategemea rasilimali za bahari. Kwa mfano tunategemea samaki ambao ndo tunasema ni chakula kinachoweza kutusaidia kutuongezea nguvu, lakini pia kutuongezea afya katika miili yetu. Sasa tunapohifadhi ile bahari, maana yake tunavihifadhi vile viumbe vya baharini. Na tukizungumza viumbe vya baharini ndio hizo resources zenyewe. Nadhani kuna wimbi kubwa limeingia lile, tunasema mimi sitaki samaki wa Pedu. Sio? Kwa nini hutaki samaki wa Pedu? Kwa sababu sasa unaona samaki wale wa Pedu katika namna moja au nyingine wamekosa vile viwango. Kwa nini wamekosa viwango? Wamekosa viwango kwa sababu nyingi sana. Aidha katika ufugaji wake, aidha katika uzalishaji wake kule baharini, au katika uzalishaji wake nje ya bahari. Kwa hivyo tunasema tunapohifadhi bahari tunapata faida nyingi, ikiwemo hiyo ya kiafya kwa ajili ya kuweza kutengeneza miili yetu, kwa sababu kule tunapata vyakula ambavyo tunakuja kutengeneza afya zetu na miili yetu. Hiyo moja. Lakini la pili, Zanzibar katika sekta ya uvuvi, kwanza tufahamu inachangia pato la asilimia 2.6, ambapo duniani sasa uchumi huu wa buluu ama kutumia rasilimali za bahari unachangia 1.5 million, ambapo kwa bahari hapa kwetu Zanzibar tafiti zilizofanywa mwaka 2000 mpaka mwaka 2016 zinaonyesha kwamba ajira za moja kwa moja zinazotokana kutoka baharini zinapatikana zaidi ya 200,000 za moja kwa moja Kupitia bahari.
Kupitia bahari.
Lakini kuna ajira nyingine zaidi ya 400,000 ambazo zinategemewa kwa namna ya kawaida tu bila ya kuwepo na huo uchumi endelevu ambao unazungumza Mheshimiwa Rais, maana yake ziweze kupatikana. Sasa tutakapokwenda kutengeneza uchumi wa buluu ambao sasa anauzungumzia Mheshimiwa Rais katika namna ile ambayo Rais amekusudia na sisi tunaifahamu kwamba tutaweza kutengeneza ajira za moja kwa moja, lakini pia ajira Nyingine zaidi ya hizi ambazo zimefanyiwa tafiti katika mwaka 2000 mpaka mwaka 2016. Lakini sasa tuzungumze kitu kimoja pia tukifahamu hapo kabla hatujamaliza muda wetu, kwa sababu mada hii ni mada mtambuka na sasa hivi tunasema habari ya mjini, sio?
Ndio.
Na ina mambo mengi sana. Na ningependa kwenye kipindi hichi niweze kuyazungumza mambo haya japo kwa uchache kidogo. Maana yake naweza kupata muda mwingine kuweza kuzungumzia haya, lakini itakuwa vyema pia kuweza kuyazungumzia haya mambo.
Karibu.
Tunasema kwamba uchumi huu wa buluu ili uwepo, maana yake uchumi kama uchumi wa buluu lazima pawepo na udhibiti mzuri wa vyombo vya usafirishaji.
Ndio.
Lakini pia lazima pawepo na matumizi mazuri ya zile nishati zinazopatikana baharini. Lakini pia pawepo na usimamizi mzuri wa taka. Lakini pia vile vile pawepo na udhibiti mzuri wa kuchukua njia sahihi za kuweza kuhimili athari za mabadiliko ya tabia nchi katika sekta hiyo ya bahari. Lakini pia pawepo na tunasema ile tunasema blue tourism, pawepo na matumizi na matumizi mazuri ya hawa watalii baharini. Lakini mwisho kabisa, ambayo hichi ndo kinakamata hii sekta ya uchumi wa buluu, pawepo na uvuvi ambao utakuwa sahihi, mzuri, lakini pia ambao utakuwa katika usimamizi mzuri. Kwa hivyo tukivizungumza hivi vitu takriban ya vitano, ndugu watangazaji na wasikilizaji kwenye jamii huko, ndivyo ambavyo vinakuwa vinatengeneza huu uchumi wa buluu.
Ndio.
Pawepo tunasema nini? Usimamizi mzuri wa vyombo vya usafirishaji, lakini pia pawepo na matumizi mazuri ya nishati zinazopatikana baharini.
Ndio.
Ndugu zetu wa Indonesia, ndugu zetu wa Canada, ndugu zetu wa nchi zingine wamekuwa sasa wana produce ama wanazalisha umeme kupitia bahari zao, nishati hiyo. Sawa? Lakini pia usimamizi mzuri wa taka ambao ndo huo hapo ndo katika tunazungumzia zaidi katika uhifadhi wa mazingira. Bado hatujakuwa na waste management katika bahari, lakini si katika bahari tu, hata katika ardhi yetu.
Yes.
Jana wakati napitia kuna kitabu kimoja hivi kinazungumzia mambo ya mabadiliko ya tabia nchi na uchumi wa buluu, ambacho kitabu hichi kimezaliwa katika mkutano wa kwanza wa kuzungumzia uchumi wa buluu ambao ulifanyika mwaka 2018 pale jijini Nairobi katika nchi ya Kenya. Manake ndo kikao mkutano wa mwanzo ama kongamano la mwanzo ambalo limefanyika kuweza kuchanganua, kuweza kuizungumza huku kwa mfumo huku katika nchi zetu za Kiafrika huu uchumi wa buluu. Anasemaje yule jamaa? Anasema kwamba hatuwezi kutenganisha uchumi wa buluu kama hatujaweza kuhakikisha kusimamia vizuri mazingira katika ardhi, kwa sababu uchafuzi wa baharini unatokana sana 68% na uchafuzi unaotokezea katika ardhi. Chupa za soda, maplastiki, mapempasi, watu hawavai kwenye baharini kule, hakuna kiumbe hakuna samaki ambaye anavaa pempas.
Swadakta.
Lakini pempas zile zinavaliwa wapi? Zinavaliwa huku nyumbani. Kwa hiyo zinafikaje baharini kwenda kuchafua kule? Kwa hivyo inaonyesha kwamba hatujakuwa na usimamizi mzuri katika usimamizi wa takataka huku nchi kavu, kitu ambacho sasa kimepelekea kuweza kuchafuka kwa bahari. Ukiacha ule uchafuzi wa bahari unaotokezea kule kule baharini, kwa sababu huko kule mameli haya yanapita, sisi tunasafiri, sio? Tushawahi kujiuliza kwamba ule uchafu ambao utakuwa unazalishwa tukiwa kwenye meli, mfano tunaenda Dar es Salaam, unamwagwa wapi sometimes?
Nishawahi kujiuliza mimi wakati naenda Pemba.
Eh? Wengine wanafanya utaratibu, hawa mashirika ya meli haya, ndio huo usimamizi tunaozungumza. Wengine wanafanya vizuri mpaka watakapokuwa wametag, wameshusha abiria, wameshusha mizigo, wanatoa ile sehemu ya uchafu ya kwenye meli, wanaenda kumwaga katika sehemu husika. Lakini si wote ambao wana uaminifu huo, si wote ambao wana usimamizi huo. Takataka zile zile zinatupwa ndani ya bahari. Mimi na wewe, mimi nishawahi kushuhudia juzi tu, nimetoka Dar es Salaam kabla ya corona.
Ndio.
Ndugu yangu nakunywa naye hapa soda yake ile, anakunywa hapa apple punch yake. Chupa ya apple punch ile kaitupa baharini pamoja na lile foil alilonunulia chips yake. Unategemea nini usafi upatikane wapi katika bahari ile? Kwa hivyo sasa tunapozungumza uchumi wa buluu, lazima tuhakikishe tuna waste management, usimamizi wa taka uliokuwa madhubuti.
Yes.
Na ndio maana nikasema awali kwamba Uchumi wa buluu si kitu kipya, isipokuwa kuna vitu viwili tu ndivyo ambavyo Mheshimiwa Rais ataungana nasi ama sisi tutaungana na Mheshimiwa Rais kuona kwamba tunalipigia debe jambo hili, kwamba katika mazingira haya ya bahari sasa pawepo na usimamizi wa kutosha kabisa, kwamba pasitokezee uharibifu wa viumbe katika namna yoyote, lakini pia vile vile pasitokezee uchafuzi wa bahari, lakini pia vile vile zile athari za mabadiliko ya tabia nchi ambazo zinapatikana baharini ziweze kuwekewa njia za kuhimili, lakini pia vile vile usarifu mbaya wa rasilimali za bahari. Kuna watu wanafanya usarifu mbaya wa rasilimali za bahari hizi hizi tunazosema matumbawe haya, hawa samaki, kuna watu wanatumia vibaya. Kuna takwimu ya FAO ya mwaka 2016 inasema zaidi ya samaki tani bilioni 11 mpaka tani bilioni 26. Manake hao ni samaki ambao wamevuliwa, exploited, katika njia ambayo sio sahihi. Wale wamevuliwa aidha kwa mabomu au kwa kutumia utupa au kwa kutumia njia yoyote ile ambayo si ya sahihi, uvuvi haramu.
Uvuvi haramu wanaotumia.
Kwa hivyo sasa usarifu ule mbaya sasa wa rasilimali, okay, wamepata samaki wengi, wamewauza manchi za nje huko, alafu tena wamerudi kwetu huku huku tunaambiwa pedo, ndo wale wale, sio? Wamevuliwa katika namna ambayo sio, alafu tumeletwa kwetu. Lakini cha mwisho kabisa, tunasema kwamba biashara zisizokuwa na utaratibu mzuri katika maeneo ya bahari. Ziko biashara nyingi zinafanyika, tunasema katika maeneo ya bahari, ikiwemo madawa ya kulevya, utokomezaji wa baadhi ya bidhaa. Nchi nyingine wanatokomeza bidhaa zao kwenye bahari, zinakuja zinafika mpaka kwetu sie huku. Kwa hivyo lazima pawekwe na usimamizi wa kisheria, pawepo na usimamizi wa taarifa data hizi, lakini pawepo na usimamizi pia wa ufuatiliaji matumizi mazuri ya bahari. Ndipo hapo sasa dhana ile ambayo anaizungumza Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Hussein Ali Hassan Mwinyi kwamba
Ali Hassan Mwinyi. Mwinyi.